بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala 10 asbab للوقاية من السحر والعين، أعده فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. قال: قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السبب الثامن. Tulifikia sababu ya 8 katika orodha ya sababu alizozitaja al-Allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah, ambazo biidhnillahi ta'ala humuhifadhi Muislamu kutokamana na sihr na ain, hasad. Kadhalika ni ponyo na ni dawa. Asababu thamin, sababu ya 8, as-sadaqatu wal ihsanu ma amkanahu, kutoa sadaka na kuwafanyia watu wema kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha mja, ni miongoni mwa sababu kubwa zinazomuhifadhi mja kutokamana na sihr na ain na hasad na mengineo katika majanga ambayo huwapata watu. Qala Sheikh Abdul Razzaq: وصدقة السر تطفئ غضب الرب. والحديث حسنه العلامة الألباني في صحيح الترغيب. Sadaka ya siri, mtu anapotoa sadaka ya siri huzima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja kama yule. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hamghadhibiki yule mja anayekithirisha kutoa sadaka kwa siri, kama jaa fi alhadith. وقد قال صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. نمتوم صلى الله عليه وسلم asema watafutieni tiba wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, iwe ndiyo dawa. Na hapa chini ameeleza matukio kadhaa ambayo yaliwahi kutokea kwa wale ambao waliwahi kutoa sadaka ikawa ni sababu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya wao kutibiwa maradhi waliokuwa nayo. Na haswa haswa wahimiza wanaovyuoni siqayatul ma, kutoa sadaka ya maji ni dawa kubwa sana katika kuwaponya wagonjwa. Bimaana mtu atoe maji ima kwa kuchimba kisima au maji ya kunwa, miongoni mwa sababu kubwa ya kupata tiba katika maradhi mja anayokuwa nayo. Wakati mwingine mtu aweza kuwa na maradhi akaenda mbio sana kwa madaktari, akatafuta kila asbabu za kisheria, lakini yale maradhi yake asipate tiba yake. Lakini akiingia katika mlango wa sadaka ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumponya kutokamana na yale maradhi aliyokuwa nayo. ولشيخنا أبتجتشيني عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله مقالة نافعة عن أثر سقاية الماء في مداواة المرضى بإذن الله. الشيخ عبد الرزاق أنا مقالة nzuri katika mawqi yake, azungumzia athari ya kunywesha watu maji katika kuwaponya wagonjwa kwa idhini ya Allah. Kisha ataeleza Matukio kuwa wako katika wanawavyuoni wa hadithi, kupitia hapo chini ni marefu, ameeleza ambao walitumia sadaka kama hii katika kutibu maradhi yao. Yatosheleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dawu mardhakum bisadaqa, kwa watakaponyo kwa wagonjwa wenu, basi njia nzuri ni kukithirisha kutoa sadaqa. Ukitoa sadaqa biidhnillahi ta'ala ni sababu ya kumponya mtu maradhi yake. Fasadaqatu fiha naf'un 'adhimun wa thimarun kabiratun, sadaqa ina manufaa makubwa sana, matunda makubwa sana ndani yake. Na sadaqa walillahi alhamdu wal minna, katika dini yetu si lazima iwe kitu kikubwa, iwe hakuna anayeweza isipokuwa yule aliye na uwezo mkubwa. La, subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba njia nyingi sana za sadaqa, mpaka kusema kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, mpaka akataja kule mtu kukutana na ndugu yake akatabasamu, atabassumu fi wajhi akhika sadaqa. Kule mtu kutabasamu kwa uso wa ndugu yake Muislamu pia ni sadaka. Kwa isiende katika akili zetu sadaka kuwa lazima mtu awe na pesa ndio atoe sadaka. Na kuna njia nyingi za kutoa sadaka ambazo hutotoa chochote, kama adhkar alizozitaja Mtume swalla sallam ni sadaka. Kumsaidia mwenzako kwa mfano ana mzigo katika kuubeba, ile pia nini? Sadaka. Kufundisha ilmu ni sadaka, bali ni katika mlango mkubwa wa sadaka. Kwa kuna njia nyingi sana za sadaqat ambazo Muislamu aweza kushikamana nazo, ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpa ponyo kutokamana na maradhi anayokuwa nayo. Basi huna uwezo pia kutabasamu, uwezi bana. Ukikutana na watu umenuna kweli kweli, ankufanya nini ndugu yako? Kuna watu ajabu ajabu. Alafu la shangaza zaidi ikiwa ni talib ilm. Talib ilm akutana ndugu yake amenuna, hajamfanya kitu, afikiulizwa amfanya nini? Ah, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Uko hivi ndo nini? Utazeeka haraka. Hata ile misuli unaoitumia kwa kukaa bila kutabasamu ni mingi kuliko kitabu. Ukitabasamu ule uso wako wapumzika. Haya basi, hayo yatoka kwa wanasayansi. Wasema ukitabasamu ule uso wako wapumua. Sasa wewe kikati sana, mwisho wanyauka ule uso. Kunani? Kuna watu maisha yao waketi hivi abus, mpaka mtu akutana naye afikiria ninamkosea nini ujamaa, mbona yuko hivi? Na subhanallah, ukatabasamu katika uso wa ndugu yako Muislamu, akawa jiuliza maswali, leo kanzu yangu nzuri nini? Ama labda afurahi aona raha, kumbe hata wewe tafuta hizo sadaka. Umuona salamu alaikum, wacheka, wafurahi, wafurahika, unaona ndugu yako yule ndugu yako sema anaona nini bwana, ama labda nilimwambia kitu nikamfurahisha huyu bwana. Ile furaha anayokuwa nao ndugu yako Muislamu. Kwa kule kukutana na ndugu yako Muislamu kwa tabasamu pia ni sadaka. Sasa ikiwa huiwezi sadaka ya kutoa mali yako, basi usishindwe na hizi nyingine alizotutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: فإن لذلك تأثيرا عجيبا في دفع البلاء ودفع العين وشر الحاسد. Sadaka ina athari kubwa sana sana ya ajabu katika kuzuia mabalaa yasikupate katika kiwiliwili chako, katika mali yako, katika familia yako. Kadhalika kuzuia ain, jicho baya lisikupate. Kadhalika kuzuia shari ya hasidi. Kwa ile sadaka unaoitoa, Allah akuhifadhia mwili wako, akuhifadhia mali yako, akuhifadhia jamaa zako kwa sadaka unaoitoa. Fama takadu al-ainu wal-hasad wal-adha yatasallatu ala muhsinin mutasaddiq. Takriban utapata kuwa ain na hasad na udhia hushindwa kabisa Kusalitishwa juu ya yule anayekuwa mwema na mwenye kutoa sadaka. Ngumu sana kupatikana na mabalaa. Subhanallah. Yani yaweza kutokea jambo ukashindwa, huyu mtu ampenya vipi hapa katika hii ajali? Kumbe ni sadaka. Ni sadaka ameitoa. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndiyo sababu ya kumuokoa yeye na majanga. Lau kama hakutoa ile sadaka angempata pengine. Allah akamuokoa kwa ajili ya sadaka aliyoitoa. Mara ngapi na ni wangapi ambao hili jambo walilahidh katika maisha yao? Qala wa in asabahu shay'un min dhalika, na ikiwa atapatwa na jambo lolote katika hii mitihani, kana muamalan fihi billutfi walmaunati watta'yid, angalia atapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi cha kuwa mwingine aliyepatikana na jambo kama lile yuko katika hali taabani kabisa, na yeye Allah akamfanyia wepesi sahali kabisa, akapita katika ule mtihani kwa wepesi kabisa, sababu ni mtu wa kutoa sadaka kwa wingi. Wakanat lahu fihi alaqibatu alhamida, na mwisho mwema mzuri humpata huyu anayefanya nini? Anayetoa sadaka kwa wingi. Wasadaqatu walihsanu min shukri ni'ma. Na nataka tuelewe, Imam Qayyim endelea kusema sadaqa na kufanyia watu wema ni katika kushukuru neema Allah alizokupa. Fashukru harisu ni'mati min kulli ma yakunu sababan lizawaliha, na kushukuru ni askari anayekuchungia wewe neema Allah alizokupa. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote inaweza kuondoa ile neema isipokuwa ile shukr huzuia sababu kama ile isikufikie. Allah subhanahu wa ta'ala yakulu la in shakartum la azidannakum. Na katika kumshukuru Allah ni mtu kutoa sadaka. Anapotoa sadaka maana yake amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kitendo cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala huhifadhiwa ile neema Allah aliyompa. Qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله يسمي العلماء الشكر بالحافظ. Wanawavyuoni waita shukr, kumshukuru Allah ni alhafidh, yenye kuhifadhi, ni kama askari anayekulinda wewe. Wayusammunahu aidan aljalib, inaovuta khairi, لأنه يحفظ بإذن الله تبارك وتعالى النعمة أو النعمة الموجودة ويجلب النعمة المفقودة. شكر ina kazi mbili. Ukimshukuru Allah kuna vitu viwili. Kumshukuru Allah hukuletea wewe neema ambayo hauna. La in shakartum la azidannakum, ile ziada unaoipata ilikuwa hauna, wapata ziada. Kadhalika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala huhifadhi ile neema ambayo tayari unayo. Sasa kwa wale ambao kila wakizungumza hali zao hulalamika, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki si kula na kunywa peke yake. Riziki iko kwa njia nyingi sana. Yaweza kuwa riziki ni mavazi Allah aliyokupa yakakustiri mwili wako, hii ni riziki. Riziki ni Allah kukuruzuku watoto wema, ile ni riziki. Riziki afya Allah aliyokupa katika kiwiliwili chako ni riziki. Riziki yaweza kuwa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuruzuku ni riziki kubwa hii. Na riziki yaweza kuwa huko kula na kunywa, lakini si katika mali peke yake. Sasa waweza kumwona mtu akiulizwa hali yake yeye, utajuta kwa nini unamuuliza. Mambo tabu, taabani, nini hivi vile, alalamika tu yeye, alalamika mwanzo mpaka mwisho. Na jamaa kutano shaona bana, bei zimpanda kweli kweli, maluni ya watu hawa. Akhi, mbona waishi hivi na dhiki ya akhi? Angalia upande mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ngapi? Walala katika nyumba umestirika, alhamdulillah ya akhi. Wala basi anayezungumza hivyo halali na ndaa, usifikirie la ndaa ya ala mara tatu kwa siku, mara mtana ama mara nne. Asubuhi yuwala mbahazi na mahamri, akimaliza nini bwana, chakula gani bwana? Mbahazi, mbaazi na mahamri bwana. Watu wengine wala mapiza kule, sisi tunkaa. Angalia hivyo tu. Haya bwana, Saa 4 wanwa chai na biskuti ili kuongojea lunch kama warm up vile. Ikifika wakati wa lunch yuala chakula vizuri kabisa mpaka yuashiba. Kisha na jioni pia yuwapata chakula cha jioni bila ya kuangalia chakula cha aina gani, lakini yuala mpaka yuashiba wajiba 3 4. Kisha huyu yualalamika, mtu kama huyu, wewe si maskini bwana, wewe una uwezo, alhamdulillah, mshukuru Allah. La in shakartum la azidannakum, kwa kile kichache Allah alichokupa ukasema alhamdulillah, alhamdulillah. Tizama Allah alivyowasifu lilfuqara, au waita mafakiri. Fakiri ni yule ambaye yupata chini chini ya yale mahitaji yake anayohitaji. Alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Yule asiyewajua akiwaona aweza kufikiria ni matajiri, kwa sababu hawamng'ang'anii mtu. Akimwona mtu amwona tajiri. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala sema ndio wastahiki zaidi kupewa. Hawa ndio wastahiki zaidi kupewa, ambao mtu akimuona yahsabuhumul jahilu, asiyewajua akimuona yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Hawamng'ang'anii mtu, hawamuombi na kumng'ang'ania mtu, lakini subhanallah, Allah ndiye anayejua hali zao nzito walizokuwa nazo, lakini wamshukuru Allah kwa neema nyingi alizowapa. Aweza kuwa Allah hakukupa mali, lakini amkupa afya na siha, alhamdulillah. Aweza kuwa mtu hana mali, akiwekewa sinia ya chakula akapiga msosi kisawa sawa, ana afya, atakula pale amalize. Na yule ambaye Allah amempa uwezo wa mali, kwa mfano, awe anaambiwa hii ukila ya kuua, si mchezo, hii ukila itakuletea madhara hivi, hii ukila itakuletea madhara. Lakini yeye Allah anampa neema ya mali, wewe ankupa siha. Sasa usiwe wamwangalia mwenzako kuwa mbona yule yuko hivi na mimi niko vile. Mshukuru daima Allah neema zake zile alizokupa atazihifadhi na atakuletea nyingine ambazo amekuahidi, ukinishukuru nitakupa. Kwa namna unavyoamiliana wewe na nafsi yako, baina yako wewe na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wachagua maisha yako utakavyoishi. Ana inda dhanni abdi bi, Allah yuko katika wewe unavyomdhania. Fama dhannukum bi rabbil alamin, wamdhania vipi wewe Allah subhanahu wa ta'ala? Jiangalie nafsi yako, wamdhania kheri, Allah atakupa kheri. Wamdhania kinyume cha hivyo utapata. Ndio maana utaona wale watu ambao daima wao waketi wakilalamika, sina, si huyo hawi nacho, huyo ataka wanacho, haoni kitu. Mimi sina, sipati, haiwezekani, itakuwaje hivi, sisi bwana tuna tabu. Utaishi na tabu wewe maisha yako, mpaka wengine kuonyesha ile tabu waliokuwa nao, majina ya watoto wao pia huita majina ya vituko vituko, mashaka, matatizo, masumbuko, tabu, balaa, kombo kombo, yani majina ya ajabu ajabu ya tuwaita watoto wetu. Nini? Aeleza hisia zake alizokuwa nazo. Anzaliwa nini wakati wa tabu, basi wewe takuita tabu, maanake tumpata tabu sana. Alafu yule mtoto aitwa Tabu, maisha yake atakuwa na tabu tu, yeye shachagua tabu. Na mwingine akachaguliwa shida, na mwingine akaitwa masumbuko, na mwingine akaitwa matatizo, na mwingine majina haya. Ama hamjasikia majina hayo? Yako mengi tu, hata hapa tulipokaa labda kuna mtu ana majina hayo, majina ambayo hayakunyooka, si sawa. Huwezi kumuita mtoto wako shida wewe, ankosa nini? Ankosa nini umuita shida wewe? Ana shida gani? Ama umuite masumbuko, ansumbuka na lipi? Kwa haya majina mnayoona hayo ya kupa picha ya wale watu wanaowapa majina ya watoto wanapojua majina na maana. Kila mtu anamuita mtoto wake mwanzo uulize ili jina kwani maana yake nini? Masumbuko yetu tunasumbuka kweli kweli, kwa hivyo huyu tutamuita Masumbuko. Anzaliwa wakati sisi tuna shida nyingi, tutamuita shida. Waonaje wakati una shida nyingi ndio ukamwita kwa jina la tafaul, pengine ukamwita jina ambalo maana yake ni Kutatuliwa zile shida. Mfano ukamwita Faraji, mfano Faraja, mfano badala ya shida umwite Faraja, mfano tu hivi, kuwa twatarajia Allah alipomleta huyu mtoto iwe ndio faraja yaja. Kwa nini umwite shida? Kwa sababu una dhanna mbaya wewe na Allah. Chungeni, wallahi, ukimdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya utaishi na maisha ya shida sana maisha yako. Allah ndiye anayepeleka ulimwengu. Ukiwa na dhanna nzuri, hata ukiingia katika matatizo sema alhamdulillah ala kulli hal, Allah yajua kwa nini ananiletea huu mtihani, pengine ndio ataniletea khairi ndani yake. Utaona namna gani Allah atakavyokuondoa katika zile dhiki ulizokuwa nazo. Qala yahfadhu laka an-ni'mata al-mawjudata 'indak wa aidan yajlibu laka ni'aman ukhra, kama tulivyotaja. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Jichagulie mwenyewe, wataka njia ya kushukuru. Wallahi ukimshukuru Allah atakupa. Zungumza maneno mazuri hata kama una matatizo, ukizungumza zungumza maneno mazuri, mshukuru Allah. Angalia upande mwingine. Unajua, usiangalie upande wa shida peke yake, angalia upande mwingine. Allah amekupa neema ngapi? Alhamdulillah, na afya yangu na miguu yangu mikono yangu natembea, alhamdulillah. Nyumbani nikienda nala na mahali pa kulala, alhamdulillah. Na ndio maana katika dhikr Mtume salama alitufundisha kabla ya kulala, alhamdulillah alladhi at'amana wa razaqana wa saqana, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kafana wa awana, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Hii dhikr ina mambo makubwa sana ndani yake. Angalia wewe enda kulala, lakini wasema alhamdulillah alladhi at'amana, kwa ni wala pale lakini ya kukumbusha huko nyuma neema Allah alizokupa. Wasaqana, akakupa na maji ya kunwa ukawa wanwa. Wakafana, akakutosheleza wewe kutokana na kila balaa na shida, mpaka ukafikia hali wenda kulala ukiwa salama salmini. Wa awana, akatupa sehemu ya kuweza kuweka kichwa na kulala. Fakam mimman la kafiya lahu wala muwi, wangapi ambao hawana cha kuwatosheleza, hawana sehemu ya kulala. Wangapi wangapi walala mabarabarani? Mwenda mbali, hata hapa kwetu kienda, wacha hapa kwetu Amerika kule watu walala mabarabarani kwenye mapaipu yale makubwa makubwa yale ya sewage, ama hamjui hivyo? Tukwenda Amerika kule watu walala pia kwenye masewage. Tena mtu aweza kuwa miaka alala kwenye masewage, wewe walala kwenye chumba bwana, alhamdulillah, una kitanda chako wewe, una tatizo. Alafu una feni, ukiwasha pa ile baridi ile. Wajua kama Kisra na Kaisar walikuwa hawana feni. Wale Kisra na Kaisar walikuwa ni super power wakati ule, kabla ya kuangushwa na daula za Kiislamu, walikuwa hawana feni, wapepewa na nyoa la ostrich hivi. Anketi mfalme mzima anketi hivi, apepewa huku na huku. Hachukue nyoa la ostrich jipepee hivi, Mombasa hii na joto liloko hapa, upepelewe. Sisi bwana tumezungukwa na feni, alhamdulillah. Hapa nikifanya hivi nawasha, nikifanya hivi nawasha. Hebu angalia, yeye anketiwa huku na mtu huku na mtu ampepea. Sisi tuweka mashine pa pa na AC juu. Kisha maskini, matajiri sisi bwana, alhamdulillah. Ya akhi, wataka nini wewe? Wataka nini wewe zaidi ya hivyo? Alhamdulillah. Zamani bwana watu wanketi kipepeo hivi, tuk, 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 kipepeo kweli kweli, na kama ni cha kibamba kile upiga kelele hujui utalala ama hujui usikize ile kelele la kibamba, ama saa nyingine ufuniko wa sufuria wa jikoni watolewa joto linzidi paka paka paka, tabu hiyo hakuna tena, alhamdulillah. Nasema wallahi sisi tuishi kwenye neema hii. Mifano nawafurahisha tu, msilale, lakini ule ukweli wa mambo, sisi tuko kwenye neema. Lau kama tutaiangalia ile neema tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usiangalie lakini ile sina hii, mbona yule anayo. Undhuru ila man huwa asfala minkum, daima mwangalie aliyoko chini yako, si mwangalie aliyoko juu. Ukimwangalia aliyoko juu huwezi kuishi na raha, utapata dhiki. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah alaykum. Ukimwangalia aliyoko chini huwezi kudharau neema za Allah juu yako, daima utamshukuru Allah, alhamdulillah. Kuna wengine Wako hali hivi, wewe una siha yako. Leo sasa tuzungumza, kuna watu wako kwenye hospitali wamelazwa, hata pumzi mtu hawezi kuvuta mwenyewe mpaka awekewe mashine avute pumzi. Wewe umekaa alhamdulillah, alhamdulillah, neema. Wataka nini tena? Alhamdulillah. Daima kuwa mwenye kukithiri kumhimidi Allah, alhamdulillah, na Allah atakuzidishia neema ulizokuwa nazo juu yake, atakuongezea, na zile ulizonazo atakuhifadhia, haziondoki. Wallahu almusta'an. Hiyo ni sababu ya ngapi? Ya nane, kukithirisha kutoa nini? Sadaqa. Asababu tasa inshallah tutakuja. Nimeweka kwa kila kikao sababu moja, hata ikawa imeelezwa kwa kifupi vipi, nitaishambua hivi mpaka tumalize vikao 10 insha Allah taala biidhnillah. Cha mwisho, kwa hivyo imebakia vikao viwili biidhnillah tumalize hii risala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.